Katika video hii tutakwenda kuangazia kuhusiana na bajeti ya Yanga kuelekea msimu ujao, lakini pia tutagusia kuhusiana na kile ambacho amekisema afisa habari wa Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa na simu ngeni Haji Sunday Manara. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua undani wa taarifa hii. Bwana, jana katika mkutano mkuu wa Dar es Salaam Young Africans ambao ulifanyika katika ukumbi wa Julius Kambarage Nyerere International Conference Center na kufanikiwa kupitisha kwamba bajeti ya msimu ujao inakadiriwa kuwa ni shilingi bilioni 20 za Kitanzania. Sasa kumekuwa na maoni mbalimbali ya wadau kuhusiana na bajeti hiyo, wengi wakisema ni bajeti moja kubwa sana ambayo kama itatumika vizuri itaenda kuwanufaisha Dar es Salaam Young Africans kuelekea msimu ujao. Sasa kupitia kwa aliyekuwa afisa habari ambaye kwa sasa amefungiwa na simu ngeni Haji Sunday Manara, yeye ameibuka na kusema kwamba kitendo hicho ambacho Dar es Salaam Africa wamekifanya cha kuwa na bajeti kubwa sana ya bilioni 20 kinaweza kupelekea msimu ujao wakainunua klabu ya Wekundu Msimbazi, klabu ya Simba, kutokana na pesa hiyo ni nyingi. Haji Manara anasema hivi: hakuna shortcut katika kufanikiwa na lazima tubadilike, tuishi kiuhalisia na tuache porojo. Washabiki wetu wa leo sio wajinga wajinga na wamebahatika kuishi katika dunia ya teknolojia na mitandao ya kijamii. Tusiwe na akili kama za huyo Njemba ambaye tumepigwa fix baada ya kunywa petroli kama sio diesel kutoka mbio kuliko benzi. Bajeti ya msimu ujao ya Dar es Salaam Young Africans bilioni 20 ni sawa na pesa ambazo Makolo wameuza klabu yao. Hadi leo senti nyekundu hawajaipata. Yaani kiufupi, msimu ujao Yanga wanaweza kuacha kila kitu wakainunua FC Kolo na kuigeuza klabu ya pombe au kituo cha kujifunzia ulevi. Yote ni nini? Ni uongo uongo tu, kutafuta shortcut, kupenda kusifiwa, upuuzi mitandaoni na kutafuta ukubwa wa fiksi wasiokuwa nao. Jana kuna fundisho kubwa kwa watu wa football. Uongozi sio lazima uongope na kuishi na ndoto za Alinacha. Na itupe fundisho kubwa kuendesha klabu ya mpira, tunahitaji maarifa, sio umri mkubwa kama Unju Biunuki. Haji Manara ameendelea kusema hivi, Yanga bajeti yao msimu ulioisha ni kubwa zaidi ya bajeti za timu zote za ligi kuu ya Kenya, na kama mnavyojua msimu ujao bajeti yao itakuwa kubwa maradufu. Kumbuka kiufupi, Dar es Salaam Young Africans inaweza kuinunua Dunduka FC na chenchi inabaki. Jumapili njema wananchi na nyie wengine, ajuae ni Mungu. Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa na simu ngeni Haji Sunday Manara, akitoa mtazamo wake kuhusiana na bajeti ambayo Dar es Salaam Young Africans wamepitisha katika mkutano mkuu hapo jana, na kusema kwamba bajeti hiyo ni kubwa na inakadiriwa kuwa ni shilingi za Kitanzania bilioni 20 ambayo itaendelea kutumika katika msimu ujao mwaka 2023 2024 katika ligi kuu pamoja na michuano ya kimataifa kama klabu bingwa barani Afrika pamoja na ile ya kombe la Confederation, pamoja na ile ya kombe la Azam Federation Cup ambayo ni michuano ya ndani. Na sasa kutokana na kitendo hicho cha bajeti hiyo kupitisha, yeye Haji Manara anasema kwamba kutokana na bajeti hiyo kuwa ni kubwa inaweza ikainunua klabu ya Simba na chenchi kabaki na wakaendelea kufanya mambo mengine kutokana na ukubwa wa bajeti hiyo ambayo Dar es Salaam Young Africans wanatarajia kwenda kuitumia katika msimu ujao wa mwaka 2024, mwaka 2023 2024. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hiyo bajeti ambayo Dar es Salaam Young Africans watakwenda kuitumia katika msimu uliopita. Lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kwa taarifa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa nasi.